Demu aliyotuma message humo sio demu wangu, ni Kanubo. Mimi nipo na Kanubo pale hivi tumekaa. Kachati na demu wake kasahau kufuta message.
Kwa hiyo Kidege mimi unanifanya mimi ni mpumbavu kwamba hizi message sijaziona au mimi sina macho, si ndio?
So ni kapiga, ngoja umsikie. Si huyu hapa Kanubo kapiga mwenyewe simu. Huenda hata ameshakumbuka kitu alichokifanya huyu mpumbavu. Ngoja umsikie huyu hapa. Oe Kanubo, nipo na shemeji yako hapo, namkumbuka yule demu uliyochat naye pale ukaacha message.
Oa Kidege, wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia sasa hivi. Hakuna mtu mwingine tena. Oa demu wangu kaja hapa hivi ghetto hapo akutana na SMS kibao kwenye simu yangu. Naomba unisaidie mwanangu. Ni SMS za demu mwingine.
Kama nini tu?
Fanya juu chini familia.
Ah, nikusaidie sasa.
Tisha, ni tisha hapo ndugu yangu. Fanya juu chini sana.
Ah, nifanye juu chini sasa. Sawa. Sababu sio huyu, sio Kanubo. Nimejichanganya vibaya sana. Ndio nimekumbuka. Aliyechat na huyu demu ni Kwalu. Unajua tulikuwa mimi Kanubo na Kwalu. Kwalu ndo aliniazima, sio Kanubo. Kwalu, ngoja nimpigie Kwalu hapa afu utaona kama mimi nakudanganya au la. Huyu ni Kwalu. Mimi nikudanganye mimi?
Kidege, afadhali umenipigia simu ndugu yangu. Yaani niko hapa na shemeji yako hapa, kuna msala nataka unisave. Nakuta message zingine za mpenzi wangu, nataka hapa useme kwamba hizi message ni za kwako.
Na wewe tena ndugu yangu.
Yaani fanya juu chini nisaidie Kidege, fanya juu chini nisaidie ndugu yangu nisave.
Ah, nifanye juu chini si eti?
Eh.
Ah. Mwa, sisi ndo tulivyo. Nisamee.